Ukizishinda nguvu za giza, magonjwa ya ovyo ovyo kwako yatasahaulika. Tatizo mengi, magonjwa, shida fulani fulani ambazo sio mpango wa Mungu. Magonjwa mengi kwa wanadamu ni matokeo ya mashambulizi ya nguvu za giza kwenye maisha, kwa sababu kazi kubwa ya nguvu za giza ni kwenda kinyume na wanadamu, maana wanadamu wana asili ya Mungu na Mungu ni adui wa Ibilisi. Ukizishinda nguvu za giza, wewe hautakufa mapema, kwa sababu vifo vingi ni vya kutengenezwa. Ukizishinda nguvu za giza utafanikiwa kimaisha, kwa sababu nguvu za giza ndo zinazozuia watu wasifanikiwe. Ukizishinda nguvu za giza utakuwa na amani, kwa sababu nguvu za giza ndio zinaharibu amani, ndio zinazoondoa amani. Ukizishinda nguvu za giza, uzinzi kwako utasahaulika, kwa sababu nguvu za giza ndio zinazowaongoza watu katika sexual immorality. Nyimbo chafu zote, matusi, uchafu wote huo ni kazi ya nguvu za giza kwenye maisha ya watu. Ukizishinda nguvu za giza hautavaa nusu uchi, kwa sababu nguvu za giza ndo zinazosababisha watu wavae nusu uchi. Tuanze hapo. Ufunuo sura ya 12 inasema Biblia, baada ya kuzishinda nguvu za giza, sasa kumekuwa wokovu wapi? Baada tu ya kuzishinda nguvu za giza, ndipo kukawa na tangazo zuri mbinguni, na malaika Mikaeli ndo alikichapa, ilipigwa vita ya maana. Hiyo migogoro kwenye ndoa haitaisha mpaka umezishinda nguvu za giza. Ufunuo sura ya 12. Ukizishinda nguvu za giza hautaota unalishwa, ndoto za kuzinizini ovyo zitaisha,